Huyu anaitwa Adesua, mwanamke ambaye ni mbabe na hapendi kinoma watoto. Akiguswa kidogo tu anafoka kama kaparamiwa na lori. Yaani itakuwa ni vita kubwa sana hapa mtaani. Watu wanahisi pengine anafanya hivi kwa sababu hana mtoto. Huyu Adesua kazi yake ni kushona nguo. Yeye anajiita designer. Yaani ni mkorofi vibaya mno. Huyu anaitwa Itoani, anaishi na mama wa kambo ambaye anaitwa Teni. Teni hampendi kishenzi Itoani, licha kuwa ni mtoto wa mume wake mtarajiwa. Itoani hata akitaka maji tu anamtaka aende akatafute mwenyewe. Hawezi kuacha kuangalia TV eti aende akamchukulie maji. Wenzako huko sokoni huko wanasaidia wazazi wao kuuza nyanya. Wewe uko hapa unataka niache kuangalia kipindi changu kwa TV eti nikakuchotee maji wewe? Wewe ni nani? Toka hapa, toka sasa hivi kabla sijakufanya kitu kibaya. Itoani anajikuta mpendi tu huyu mama. Karibu kwenye bonge moja la tambala, mtu wangu, naitwa Adesua the Tailor. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sasa huyu ni mzee wake Itoani anaitwa Odianese. Ila amefika tu ndani akasikia mtu kavunja glasi ya maji jikoni, akashtuka kishenzi yani. Nani yule? Sijui. Itoani yuko wapi? Teni akajifanya kama hajui vile, na yeye akapaniki hapa. Si mnamuona eh? Odianese akamkuta mwanae yupo juu juu tu, naambiwa. Haoni kama ni hatari? Halafu wewe ulikuwa unaangalia TV tu. Jamani Itoani, nimekwambia usubiria nimalize nilichokuwa nakifanya. Kwa nini hujasubiri Itoani? Unapaswa kumsikiliza mama mdogo, sawa? Ungeumia hapa ingekuwaje sasa? Anaenda kuwa mamako hivi karibuni huyu, sawa? Niko sawa, sihitaji mama wa kambo mimi. Mzee ajui namna ambavyo Teni anamjali mwanae asipokuwepo. Sasa Odesua kama kawaida, mtoto akimsogelea tu anafoka kishenzi kama amewekewa panga shingoni hivi. Odesua leo wakati anatembea akakutana na mtu ambaye anamdai. Halafu huyu mtu ameenda kushona kwa fundi mwingine, kisha akaanza kujitapa hapa, akashonewa vizuri sana na yule mtu. Hiki kitu kilimuumiza kishenzi Odesua, akamchania nguo yake pale pale barabarani. Hii ni sawa na mtu unayemdai halafu yeye muda wote anaposti picha amenenepa. Inaumaga hiyo. Yaani unaweza ukahisi huyu mtu ananenepa na pesa yangu ambayo namdai. Si mnajuaga hiyo hali eh? Hata wapangaji wenzake wamemchoka Odesua. Kwa hiyo ikabidi waende kumshtaki kwa mwenye nyumba. Alipofika tu hapa akaitwa kwenye kikao, akajifunga tayari kwa vita, maana alijua hii ni vita sasa. Lolote ambalo litatokea hapa yeye yupo tayari. Nimepewa malalamiko yako, watu hawana amani kisa wewe. Kinaendelea nini? Mwenye nyumba, Mungu akubariki sana. Huyu Adesua ni mkorofi kinoma ise. Amebeba ukorofi wake mwili mzima. Kama hapigani na mtu basi atapiga kelele asubuhi hadi jioni. Yaani mtasikia tu makelele yake. Huyu mchizi anamtetea Adesua vibaya mno. Huo ni uongo. Adesua ni mtu mpole na mtulivu mno. Wakaanza kubishana wao kwa wao hapa, huku Adesua anawasikilizia tu. Mzee wa kigugumizi naye akatoa neno lake. Mwenye nyumba akamtaka Adesua aongee. Hii ni nini sasa? Sielewi, hebu fikiria. Kwa hiyo mmekusanyikana hapa ili mniite mimi mkorofi? Mwenye nyumba, mimi nawapiga watu ambao wananichokoza tu. Adesua akataka kukiamsha pale pale. Mwenye nyumba akasema amemuita hapa ili kumpa malalamiko ya watu, maana anapiga kila mtu anayemuona, iwe mtoto au mtu mzima, yeye anamuasha tu. Huyu jamaa ameoa, lakini naye umempiga. Inaonekana hamna kazi ya kufanya eh? Ukiendelea hivi nakupa notice, utaondoka hapa. Kila mtu akasapoti neno la mwenye nyumba. Adesua akili hana, hebu angalia anachokifanya. Akasema atakayemletea upuuzi atamnyoosha vizuri tu, hajali ni mtoto au mtu mzima, yeye atampiga vibaya mno. Kisha akawaacha wabishane hapa nje. Mwenye nyumba naye akashindwa kutatua hili tatizo, akawa amesepa. Acha waanze kupigana wao kwa wao hapa. Olani anamkubali kishenzi Odesua, muda wote yeye anamtetea tu hadi wenzake wanataka kumpiga. Si mnaona eh? Washikaji walipotoka tu, Olani akasema, unaanzaje kugombana mtu mwenye nyama laini kama vile? Hivi mnajua faida za nyama laini kwa mwanaume nyie? Siwezi kupambana na mwanamke mwenye nyama laini mimi. Nyama ni kama visa Marekani tu. Ukiwa na nyama unakuwa na sifa kubwa maishani. Hamjui kitu nyie. Nitahakikisha naanzisha timu yangu hapa. Mkitulia tu mje mjiunge kwenye timu yangu, timu ya nyama. Na hili kundi litaitwa taasisi ya vijana waliopo single wanaopenda nyama laini. Hilo hata mimi nitajiunga kwenye nyama laini eh? Yaani zinatikisika namna hii. Leo Itoani akamfuata babake, anataka kumwambia mambo ambayo anafanyiwa na mama yake wa kambo. Pale pale Teni akaingia, akaleta mada zake za keki na nini. Odianes akasema malizane kwanza na Itoani. Itoani hakutaka kuendelea kuongea mbele ya Teni, maana Teni ameshafika eneo la tukio, kisha akawa amesepa. Odesua anapenda pombe kishenzi, akiipiga tu akili yake ndo inakaa sawa. Ya leo kaipiga, sijui ilikuwa ni feki hii, ilikuwa inamkwangua kishenzi, yani muda wote sura ameikunja tu. Pale pale akaja mteja yupo na mtoto, akasema anataka amshonee gauni la harusi ya mdogo wake. Nashona kila kitu kinipa pesa tu. Bahati mbaya huyu mteja amesahau wallet yake dukani, ikabidi aifuate, kwa hiyo Mwacha mtoto wake hapa. Adesuwa hapendi kishenzi watoto, maana wanamsumbua mara zote. Akaichapa tena pombe yake pale na nini, bado ikamchanganya tu, lakini haachi kuinywa, si mnamwona eh? Akiwa biza na shona, dogosi akaingia ndani, akadondosha mdoli wa ndani. Adesuwa alipiga kelele kishenzi, yani kama amevamiwa na majambazi. Jamani majirani, njooni muone tabu ninayopitia huku. We mtoto, toka nje. Adesuwa akamfukuza mtoto hapa dukani. Pale pale mamaka akafika, akaanza kumtetea mwanaye. Sasa acha waanze kutupiana maneno hapa. Hakutaka hata kushona nguo tena, akamrudishia nguo yake. Hebu muone mjinga huyu. Wengine tulikuwa tunafunga miguu, wewe ulikuwa unapanua tu kwa kila mwanaume anayekuja. Ndio maana una mtoto asiye na baba. Ndio maana hata baba wa mtoto humjui. Itoani akawa anapambana sana kuongea na baba yake, lakini Teni hataki kabisa Itoani amwambie chochote mzee wake. Anampiga mkwara mzito na mbiwa. Baada ya muda Itoani akaja kuongea na mzee wake hapa. Akasema Teni amekuwa akimfokea mara zote, anamfinya masikio na kutishia kumfukuza. Mzee akasema sio kweli, Teni hawezi kufanya hivyo. Niamini mimi, ni kweli, inatosha. Teni anakujali sana, hawezi kufanya hivyo. Mzee kakomaa kabisa ise. Teni akafika hapa, mzee akasema kila kitu ambacho ameambiwa na Itoani. He, Teni akaanza kulia. Anawezaje kusema hivyo? Maneno yote hayo mimi ninavyompenda jamani, lakini bado analalamika tu. Nimefanya nini hadi nifanyiwe hivi jamani? Kwa hiyo upendo wangu mimi ndio umegeuka hivi eh? Teni analia kinafiki hapa. Ndoto Dianese yupo upande wa Teni tu kuliko mtoto wake. Ikabidi amfukuze mtoto wake aende chumbani kwake. Itoani akauliza, kwa hiyo nitoke chumbani kwako? Ndiyo, toka. Nitoke na nyumbani kwako, si ndio? Eh, ukiweza ondoka. Kwa hiyo uniamini? Mzee yupo upande wa bebi wake tu, hataki kabisa kumwamini mtoto wake. Teni ni mnafiki kishenzian, analia kama anaonewa vile, kumbe anafanya kweli bana. Sasa kama hataki kuambiwa hivi, kwa nini anafanya yote hayo? Itoani akasema, mzee haniamini, nina uhakika kesho asubuhi akienda kazini Teni ataniua, na akirudi kutoka kazini nikimwambia hawezi kuniamini tena. Bora tu nisingesema, siwezi kukaa tena hapa ndani, baba hanijali, anamjali shangazi Teni tu. Itoani ikabidi atoroke nyumbani, maana anaogopa kupigwa kesho asubuhi. Mlinzi alikuwa anakoroma vibaya mno, akaja kuchukua funguo za getini kwa mlinzi. Mlinzi alikuwa asikii kitu, kisha akaenda kufungua geti. Itoani akatembea. Mlinzi aliposhtuka hakukuta mtu hapa getini, mtu ashatembea kitambo tu. Itoani hakuwa na sehemu ya kwenda ise, akawa anajificha ficha tu kila akiona watu, maana anaona hapa wanaweza kumfanyia kitu kibaya. Mara kapita Adesuwa, alikuwa amelewa vibaya mno, akataka kukojoa barabarani. Alipomwona Itoani tu alishtuka kishenzi aise. Itoani akamfuata anataka msaada. Kumbuka Adesuwa hapendi watoto kishenzian, akaondoka akamwacha barabarani Itoani. Adesuwa akafika nyumbani anapiga nyimbo za kilevi vibaya mno, ila ameingia ndani tu Itoani naye akafika. Kumbe alikuwa anamfuatilia kwa nyuma bana. Adesuwa alipomwona Itoani akapiga kunga kishenzian, wewe ni nani? Akaanza kukemea pepo, moto moto. Itoani si akapiga chafya. Adesuwa akafunga mlango, akahisi pepo si hili hapa sasa. Itoani akadondoka pale pale. Itoani alilala hapa nje hadi asubuhi. Adesuwa alipotoka akashtuka kinoma alipomwona Itoani hapa. Adesuwa akahisi ametumiwa jina Mama Ejiro, kwa hiyo wamekutuma. Maombi yote yale niliyotoa jana hayajakufikia. Sasa sijui kama maombi ya mlevi yanajibiwa akiwa amelewa. Nenda kawaambie uchawi haufanyi kazi kwangu, waambie unawarudia wao, umesikia? Samahani, sikudhamiria kukusumbua. Pale pale akaingia Olani. Olani akasema hata kwenye vitabu umewahi kuona wameandikwa wanawake wembamba, lakini nilikuuliza ukasema sio mnene wala sio mwembamba, sio wewe huyo? Nilitumia mbinu zangu zote kukuelezea, nikasema mama yangu ana umbo namba 8, sio mwembamba. Angalia upuuzi wako ulioshona sasa. Nini hiki? Kama hautarekebisha hii nguo utaiona hasira yangu ilipo. Hebu angalia mama yako alichoshona. Nani mama yake? Wewe ni mjinga eh? Usiporekebisha hii nguo na ichoma moto hii nyumba yako. Adesuwa akaanza kulia, usichome nyumba yangu, usichome nyumba yangu. Alimkimbiza kishenzi hapa. Sasa akamwambia Itoani kama akitoka nje akamkuta atamfanya kitu kibaya. Yaani anaamini kabisa Itoani ni mchawi hapa. Huku nyumbani wanamtafuta Itoani haonekani. Mzee alimtafuta sana lakini hakumuona ise. Tena akahisi pengine yuko bafuni, lakini Odianese amemtafuta kila mahali hayupo. Sasa Adesuwa hapendi kishenzi kumuona Itoani hapa, lakini Itoani ndo hataki kabisa kwenda mbali na Adesuwa. Atafanya nini hapa? Akifukuzwa anajificha. Adesuwa akiondoka tu naye anatoka mafichoni anamfuata. Yaani ikawa ndo mchezo wao huu. Itoani anaona ni bora akae huku kuliko kurudi nyumbani, maana nyumbani anateseka sana. Usiku Adesuwa wakati anatoka kazini akakutana na Itoani tena. Alikuwa amelewa kishenzi aise. Itoani akamfuata kwa nyuma kwa sababu alikuwa na njaa, akazimia pale pale. Adesuwa akamleta nyumbani kwake hapa. Kwa nini unanifatafata kama mbu? Sina sehemu ya kwenda. Babangu haniamini na mpenzi wa babangu naye haniamini.
Kwa hiyo nikaogopa nikakimbilia huku. Ukakimbia ndo ukaje nyumbani kwangu? Haujaona sehemu nyingine ya kwenda? Ukitaka kukaa hapa kwangu nina sheria. Kama unataka kulala usije kitandani kwangu, lala kwenye kona huko, sawa? Itoani alishukuru kishenzi yani. Kweli bana. Itoani akaangusha chini na Adesua akalala kitandani. Maisha ndo yako hivyo. Adesua alipoamka asubuhi akapiga kinywaji chake vizuri kabisa, kisha akamshukuru Mungu wake kwa uzima ili aianze siku vizuri. Adesua amesahau kabisa kama kuna mtu yuko hapa chini. Alishtuka kishenzi yani. Mwisho akamfukuza rudi kwa wazazi wake, maana kumesha kucha sasa hivi. Lakini Itoani akagoma haondoki, yani haendi popote pale. Haya, twende polisi. Hapana, tusiende huko, watakukamata. Acha nikaandike maelezo, sitaki matatizo mimi. Sitaki waseme nimechukua mtoto wa watu. Tukienda huko watakukamata. Adesua akamkubalia Itoani akae hapa ili wampe somo kidogo tu teni. Hii nyumba ni yako? Hapana, ni ya baba yako. Adesua akaendelea kupiga mnyweso hapa. Leo Adesua akamshonea mteja nguo kubwa kishenzian, akawa analalamika tu hapa. Adesua akasema tatizo ni mwili wake, sio yeye aliyeshona, maana yeye sio Mungu. Wewe si ndio uliyenipa hii staili ya kushona? Una mwili kama wa mtu ambaye yupo kwenye ile picha ambayo uliichagua wewe. Unaweza kulinganisha hilo tumbo lako ambalo limejaa viazi na lile la modo. Unajiita fundi, wewe ni mjinga. Hebu angalia hii nguo, mikono kama nataka kupaa, au unataka unipeleke mbinguni wewe? Unataka nigeuke malaika hapa? Mteja akakiamsha kishenzi, alikuwa anaitaka pesa yake, acha kipigo na mbiwa. Mwisho akamtimua mteja wake. Itoani akamuuliza, kwa nini unafanyia hivyo wateja wako? Si utawapoteza? Ungemwomba msamaha kisha urekebishe nguo yake. Adesua akashangaa, dogo, unaongea na mimi hivyo? Hapana, wateja siku zote wapo sahihi. Unataka kulala nje, si ndio eh? Unaongea na mimi hivyo dogo kweli? Mara akavunja meza. Adesua alipiga kelele kishenzi yani. Si mnamuona eh? Sasa hawa masela wanajua kuishi na Adesua kinoma yani. Wanamjua kabisa anapenda sifa huyu. Basi wakimuona tu wanampa sifa kishenzi, unaambiwa. Anajiona kama malkia wa kijiji hivi. Si mnamuona hata anavyotembea tu ameshabadilika kabisa. Itoani akakiona hiki kitu, kwa hiyo akajua namna ya kuishi na Adesua aisee. Lazima uishi naye kwa akili. Mida fulani vya usiku wakati wanakula, Itoani akasema hali maharage na mikate. Naomba unipe baga au milkshake. Nikisikia tena hicho kitu nakisema hapa kwenye nyumba yangu. Mimi sio rafiki yako, sijakuzaa, lakini nimejitahidi sana. La sivyo nitakufukuza usiku huu, sawa? Adesua akaendelea kula. Si amegoma, lakini tumbo la Itoani likaunguruma kwa nguvu kishenzi yani. Adesua akamuonea huruma Itoani aisee. Huko Dianese anamtafuta kinoma Itoani. Hakuna mtu aliyemuona, alitafuta kila mahali. Teni akamtaka wakaripoti hili tukio polisi. Sasa Adesua alienda kumtafutia chakula Itoani, lakini aliporudi akamkuta Itoani anakula bana. Alishangaa kinoma yani. Huyu si aligoma kula hiki chakula, imekuwaje tena? Kala mikate na maharage yote naambiwa. Akamtaka aondoke hapa ndani. Itoani akaona ya nini mie, akachagua kuzimia. Hapa ndo ataonewa huruma ise. Adesua asubuhi na mapema akampa vyombo Itoani aoshe, maana amekula sana jana usiku. Itoani akasema nyumbani kwao wana mfanyakazi huwa aoshi vyombo. Hapa kwa Adesua lazima aoshe tu vyombo, maana anakula chakula cha bure. Niweke wapi maji? Weka kichwani kwangu, njoo uweke. Itoani si akataka kuweka kweli. Noma sana hii. Huku nyumbani wamemtafuta sana Itoani lakini hawajui yuko wapi. Tena akasema ni kosa lake, alipaswa kumjali zaidi. Mzee akasema yeye ndo mwenye makosa, alipaswa kumtazama zaidi mwanaye. Lakini mlinzi mjinga alikuwa amelala tu, hajui kapitaje getini. Lazima nipe maelezo ya kutosha. Odianes akamtupa rupango mlinzi, yani kwa sasa yuko polisi. Huku Adesua akaanza kumfundisha kushona Itoani. Maisha yamebadilika kabisa kwa waise. Tena akasema yeye ndo sababu ya Itoani kuondoka hapa nyumbani. Odianes ndo akajua sasa kumbe alichokuwa nakisema Itoani alikuwa sahihi aise, lakini hakutaka kumsikiliza tu. Mchize remind kinoma. Kumbe muda wote mtoto wake alikuwa anateseka hapa ndani na alikuwa anazuiwa kusema. Leo ndo amejua hapa. Huku Itoani anasukwa kwa nguvu kishenzi yani. Muda wote alikuwa analia tu, kichwa kinakandamizwa mpaka hewa anakosa. Basi basi Adesua haelewi, anamkandamiza tu hadi anakosa hewa. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, Adesua akawa anajivunia Itoani. Barabarani akiwa anatembea, basi anajivunia kinoma yani. Usiku wa leo Adesua alikuwa anasakata rumba vibaya mno. Itoani akamuuliza, unacheza kama unapigana na mizimu? Unaongeaje hivyo? Nacheza. Sawa, unacheza kama miguu yako yote ni ya kushoto. Adesua akaitazama. Huyu mshenzi ananiwangia eh? Mimi miguu yangu yote ni ya kushoto. Mtu ambaye anakulisha amekupa sehemu ya kulala. Hapana, hapana, nilikuwa naongea mwenyewe tu. Nilikuwa naiongelea hii miguu yangu. Ione, yote ni ya kushoto hii. Kwa hiyo unaweza kucheza kunizidi, lakini naweza kucheza. Kama hutacheza hii staili yangu, utakusanya vilago vyako vyote usepe humu ndani. Sawa? Adesua akaanza kuimba na kumfundisha staili Itoani. Hivi hii staili nayo ni ya kumfundisha mtu kweli? Upande wa pili kwa Diana Sanateni wanamtafuta Itoani kila mahali, lakini hawajampata hadi hivi sasa. Walizunguka mitaa yote, waliuliza kila mtu, lakini hakuna matumaini ya kumpata.
Ikabidi wagawane, kila mtu apite njia yake. Kila waliyekuwa anamuulizia alikuwa hajamuona ise. Sasa Itoani atakuwa wapi hapa? Huku usingizi haupandi kabisa kwa Adesua na Itoani. Itoani akasema licha kuwa Adesua anapiga makelele sana, lakini bado anampenda. Adesua anapenda sana kusifiwa, unaambiwa. Akisifiwa tu roho yake inakuwa na amani kabisa. Sasa Adesua usiku akiwa amelala akaanza kuota kuwa amepokonywa mtoto wake. Ameanza kumpenda sana Itoani aise, hadi ameanza kumuota. Aliposhtuka Itoani akamuuliza, kwa nini unalewa sana? Unakunywa pombe kupita kiasi na unaongea matusi muda wote, kwa nini? Adesua akasema kama maisha angekupa alichonipa hata wewe usingeshindwa. Mtaa ni mgumu sana, lakini tunaishi nao tu, acha tu, hauwezi kuelewa. Itoani akampa kumbato la ushindi hapa, akamwambia iwe mitaa au popote pale, bado yeye ataendelea kumpenda tu. Odianes akaendelea kumtafuta Itoani bila mafanikio, kabandika sana mabango na mbiwa, lakini hakuna taarifa zozote zile. Itoani yeye yuko bize na shangazi yake tu huku, anampenda kishenzi kwa sasa. Adesua amebadilika sana kwa sasa na yuko tofauti kabisa na awali. Wakiwa wanatembea, kuna wanawake wawili akawaona, wakahisi Itoani ni mtoto wa dada yake Adesua, maana kambadilisha sana. Itoani akawa anapambana sana dukani kwa Adesua. Kwa sasa wateja wameongezeka na nini, hadi yeye mwenyewe akafurahi aisee. Mara kaja mteja wake mmoja hivi, muda wote alikuwa anamtazama tu Itoani. Kama unamkumbuka, huyu ni miongoni mwa wale wadada wawili ambao walikuwa wanamwangalia sana alipopita barabarani pale sokoni. Si mnakumbuka eh? Hawa wamemwona kwenye mabango, ndio maana anamwangalia hivi. Au kuna taarifa gani hapa? Acha tusubiri na tuone. Adesua leo kamnunulia mdoli Itoani, alifurahi kishenzi unaambiwa. Wamekuwa marafiki wa karibu sana hawa. Pale pale Adesua akapata tumbo la kuhara, alikimbia huyo, si mnamuona eh? Mara wakaja maaskari hapa nje, walikuwa wameongozana na Odiane Saise. Sasa majirani wakahisi kuna kosa kalifanya Adesua, maana ni mkorofi sana. Askari akasema una mtoto aliyepotea hapa. Majirani unafiki umewajaa unaambiwa. We Itoani, hebu njoo, kuna kitu kimetokea hapa. Odianes alifurahi sana kumuona mwanaye tena. Askari akasema wamemkamata kwa kosa la utekaji. Majirani unafiki sasa, si mnaona eh? Itoani akasema hajaniteka, amenisaidia, amenipa chakula na bado kanipa sehemu ya kulala. We mtoto, amekuambia useme hivi? Hapana, huyu ni mtu poa sana kuliko mzee ambaye amechagua kumwamini huyu mwanamke. Kumbe kipara aliona tangazo mtandaoni, kwa sababu kulikuwa na pesa ikabidi awalete tu hapa. Noma sana mtu wangu, limuomba sana Itoani uondoke naye hapa. Tena akasema hata mtesa tena kama zamani. Mwisho Itoani akakubali kurudi nyumbani. Askari akamchukua Adesua pia ili akaandike maelezo. Si unajuaga maaskari walivyo eh? Hawezi kukuacha hivi hivi bila kuandika maelezo. Baada ya muda Adesua akarudi nyumbani, ameanza kummisi Itoani hapa, alimzoea sana hapa, amebaki na mdoli ambao alimnunuliaga tu. Sasa Adesua yuko peke yake hapa Abuja, hana ndugu wala marafiki. Mzee wake alikuwaga ameoa wanawake wengi sana huko Benini, lakini mamake alipofariki hakuna mwanamke hata mmoja aliyejitolea kumlea. Akaamua kuondokaga Benini akaja kuishi hapa Lagos. Kwa hiyo hapa Lagos hana ndugu hata mmoja, ndio maana alikuwa hapendi watoto. Kapambana bila msaada kwa maisha yake hadi akawa fundi. Sasa Adesua anaukumbuka sana ushauri wa Itoani, kambadilisha kwa asilimia kubwa sana isee. Maisha yake yamebadilika sana kwa sasa, yamekuwa ya upweke mno, lakini mdoli aliyoachiwa na Itoani unabaki kuwa kumbukumbu ya kudumu kwa maisha yake. Wakati Itoani na mzee wake wanaangalia mpira, akaja tena anataka kuomba msamaha kwa kila kitu ambacho alikifanya. Akasema hakupaswa kufanya kila kitu ambacho alikifanya. Sasa Itoani akasema amemsamehe, kisha akamtaka na mzee wake pia amsamehe. Mwana akatoa msamaha wake pale na nini, mzee naye akamwomba msamaha Itoani, maana alipaswa kumsikiliza. Kwa sasa familia imejawa na upendo wa dhati hapa, si mnaona eh? Kwa sasa Adesua anasalimia kila mtu, hata akiparamiwa na watoto tu hawafokei tena kama zamani. Anawapa na pesa kabisa wakale na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Kila mtu akawa anamshangaa Adesua, amepatwa na nini huyu? Wanaona ni maajabu kabisa haya. Sasa Itoani naye amemiss sana Adesua, hadi chakula kimegoma kabisa kupanda. Akaomba kama vipi babaka amsaidia Adesua, maana alimsaidia kipindi ambacho yeye alikuwa anahitaji msaada. Mchizi ikabidi akubali tu. Kwa mara nyingine tena Itoani leo amerudi kumtembelea Adesua. Alifurahi kishenzi kuwaona hapa, maana alimmiss kinoma Itoani. Sasa Odianese amekuja kumshukuru Adesua kwa kumjali mtoto wake kipindi chote hicho. Adesua akamsifia kinoma Itoani, akasema akambadilisha sana, ni mdogo lakini ana akili za kikubwa mno. Sasa Odianese akampa tenda kuwashonea nguo zao za harusi. Nimemwambia babangu we ni fundi bora sana duniani. Adesua alifurahi kishenzi yani. Sasa Odianese akaomba kama vipi Adesua aweke namba yake ambayo inapokea pesa. Adesua akagomagoma pale na nini, mwisho akawa amekubali aweke tu. Akaambiwa atatumiwa naira milioni 10. Alishtuka kishenzi aisee. Hii ni zaidi ya zali la mentali kwake. Nimwagie maji nishtuke au niko usingizini? Itoani akafuata maji kweli. Adesua akasema alikuwa anatania tu, akamshukuru kishenzi Odianese, maana hii pesa amempa kubwa kishenzi yani.
Adesua akataka watangazie majirani wote ili wajue kama kapata milioni 10. Si mnajuaga ili vibe eh? Hajawahi hata siku moja kuishika milioni 10. Leo kaja kaishika kirahisi tu kwa kutoa msaada kwa mtu ambaye hamjui. Tenda wema nenda zako. Shukrani ikija basi nayo ipokee tu kama ambavyo Adesua ameipokea hapa. Itoni na Adesua wakawa naishi kama mtu na mtoto wake hapa. Basi ilikuwa ni bata tu naambiwa. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu linaitwa Adesua the Tailor. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.